Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema nani anaharibu maisha yako? Nani anaharibu ndoto za maisha yako? Nani anaharibu furaha ya maisha yako? Ni somo zuri sana. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kutusaidia kutambua nani anayeharibu maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha. Nani anaharibu maisha yako? Nani anaharibu furaha yako? Ni somo ambalo liko mezani. Watu wengi wamekuwa wakiteseka sana na kuishi maisha ya hofu kwa sababu ya kutokujua nani anasababisha uharibifu kwenye maisha yao. Nani anasababisha furaha iliyokuwepo katika maisha yao. Ndoto za vijana wengi wa kike na wa kiume zimekatishwa. Hawaoni tena kesho itakavyokuwa, na wengi wao wamekata tamaa, lakini hawajui kilichosababisha wafikie mahali hapo walipofikia. Wapo wanandoa ambao wamepoteza ladha ya ndoa. Ndoa zimekuwa za vilio, mateso, lakini ukiwauliza wanandoa hawajui nani sababu ya haya yote yanayotokea. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kutupa siri na kutusaidia ili ile furaha ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yetu ipate kutokea. Ukisoma kile kitabu cha Hosea ule mlango wa 4 na mstari wa 6a, Biblia inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unapokosa maarifa unaangamia. Kwa hiyo kinachokuangamiza sio kitu kingine, kukosa maarifa. Maarifa ni kitu muhimu sana kwa ustawi wa maisha ya kila mtu. Kwa hiyo unapoangamia usiwaze kingine, ulikosa maarifa. Na Mungu anatusaidia, tutafika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Usipomjua mharibifu wa maisha yako, mharibifu wa ndoto zako, nini kinatokea kwenye maisha yako? Huwezi toka katika jambo hilo gumu unalopitia. Kama ni ndoa, huwezi vuka. Kama uko kwenye uchumba, huwezi vuka. Kama ni kazi, huwezi vuka. Eneo lolote la maisha yako ambalo lina uharibifu, iwe ni ugonjwa, iwe changamoto kwenye biashara, lakini hujui anayesababisha, huwezi kutoka katika hiyo hali. Na kwa sababu huwezi kutoka, utapambana kutaka kutoka bila mafanikio, na mwishowe utaanza kukata tamaa. Na unapoanza kukata tamaa, kitu gani kinatokea? Ule msemo wa pengine haya ni mapenzi ya Mungu. Na wengine wamefikia mahali pa kusema kwamba kuteseka ni fungu langu, ni mapenzi ya Mungu.
Itaanza kuumbika kwenye maisha yako. Na hiyo hali ikishaanza kupata nafasi ndani yako, kitajengeka kitu kigumu sana kinaitwa amani. Lakini hii amani haitokani na Yesu. Ni amani ya ulimwengu huu, ni amani ya adui. Itakupa raha, kwa maana itakupa ile hali ya kuridhika na kukubaliana na mateso na hali ya kuonewa. Unakubaliana nayo ukitambua kwamba ni sehemu ya maisha yako, wakati sio, haiko hivyo. Sio mapenzi ya Mungu uishi ndoa yenye mateso. Sio mapenzi ya Mungu ujana wako upotee, nguvu za ujana wako zipotee, usichana wako upotee. Sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hofu, mashaka, kukataliwa, kuonewa litakuwa fungu lako. Kwa nini? Kwa sababu hukutambua nani anayeharibu maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kumjua kwanza anayeharibu maisha yako ili uweze kumshughulikia. Ukifanikiwa kumjua, ukajiwekea mikakati ya kumshughulikia, hapo furaha itarudi tena kwenye maisha yako, na yale ambayo ulikuwa yaoni utaanza kuyaona. Swali ambalo Mungu anataka kutusaidia kulijibu, nani anaharibu maisha yako? Ukisoma kile kitabu cha Yoshua ule mlango wa kwanza na mstari wa 5, Biblia inasema hivi, Mungu alikuwa anazungumza na Yoshua, anamwambia hivi, apata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Kwa hiyo ukitafakari vizuri haya maneno, Mungu anajaribu kumwonyesha Musa na anajaribu kutuonyesha sisi tutambue ya kwamba ni mapenzi ya Mungu sisi tufanikiwe katika kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yetu. Ni mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu ni mapenzi yake, yeye atahakikisha ya kwamba hayo mapenzi yanatimia ndani yako. Kwa hiyo alichokuwa anamwambia Yoshua hapa, atambue, aweke akilini mwake kwamba hakuna kitu kinachoweza kuzuia furaha yake ambayo ndio furaha ya Mungu kwenye maisha yake. Hakuna. Hakuna kitu kinaweza kuzuia ndoto ulizokuwa nazo wewe kwenye maisha yako. Hakuna. Ndicho kitu Mungu alichokuwa anamwambia Yoshua, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo kwenye maisha yako kwanza lazima utambue kwa namna ambavyo Mungu amekuumba, na wewe ukatambua kwamba hakuna kitu kinachoweza kuzuia furaha yako, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, iwe kwenye kitu chochote ambacho umekianzisha, ambacho unakifanya, na ukamlingana Mungu kwenye maisha yako, hakuna kitu cha kuzuia wewe usifanikiwe. Usifanikiwe, hakuna. Kwanza hiyo naomba ikae kwenye akili yako. Ikishakaa hiyo kwenye akili yako, ni rahisi sana kumjua kama sikufanikiwa, tatizo ni nani? Ni nani? Kwa sababu kwa namna ambavyo Mungu amekuwekea wewe uwezo ndani yako, hakuna kitu cha kukuzuia, na yeye yuko pamoja na wewe kukufanikisha. Sasa kwa nini hofu inapata nafasi? Kwa nini kunakuwa na mahangaiko? Kwa nini kuna kuonewa?
Kwa nini kuna kuteseka? Kwa nini? Kuna kitu ambacho tunataka Roho Mtakatifu aendelee kutufunulia. Ukisoma kitabu cha Yoshua ule mlango wa kwanza na mstari wa 8, Biblia inasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mungu alikuwa anaendelea kusema na Yoshua kumwonyesha ya kwamba hakuna kitu cha kuzuia maishani mwako, hakuna kitu cha kukunyima furaha kwenye maisha yako, hakuna kitu cha kuzuia ndoto zako kuwa halisi kwenye maisha yako. Kwa hiyo anampa siri, anamwambia hivi, kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Alikuwa anamsisitizia juu ya mahusiano kati ya yeye na Mungu. Kwa hiyo kwa kadri anavyoilisha nafsi yake, nafsi yake inashiba hekima na maarifa ya Mungu. Kwa kadri anavyoendelea kuilisha, anaendelea kuilisha, inaendelea kustawi. Ndio maana anasema hivi, maana ndipo utakapofanikiwa, utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo hapa alichokuwa nazungumza, kwa kadri unavyopata maarifa zaidi, ndivyo unavyofanikiwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu ile njia ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako utaiona wazi wazi na utatembea kwenye hiyo njia kwa uhakika. Kwa utaratibu wa Mungu hatutakiwi kuishi kwa kubahatisha, tunaishi kwa uhakika. Kwa hiyo unapofuata hii kanuni, hakuna kitu cha kukuzuia, hakuna kitu cha kukuzuia. Hilo naomba likae sana moyoni mwako. Torati, mahusiano yasiondoke. Kumbuka haya mambo ya msingi. Wewe peke yako ndio unaweza kuyaharibu au kuyajenga maisha yako. Hivyo kumbuka, kila unachokisikia au kukiona au kukisoma kina ushawishi kwenye moyo wako, kina mabadiliko ambayo kinaweza kusababisha. Hakuna kinachoingia kwenye akili yako bila kuacha madhara fulani. Kwa hiyo inategemea nini ambacho umekiruhusu kiingie. Hivyo unapaswa kuwa makini sana na watu unaowasikiliza, unaoangalia na unaowasoma. Kumbuka, msingi wa maamuzi unategemea mtazamo, fikra na tabia ulionayo. Usije sahau. Nikufikirishe kwa tafakari hii, itakusaidia sana. Wewe ndio unayechagua ufikirie nini, usikilize nini, uangalie nini, uambatane na nani na ufanye nini. Wewe ndiye unayeamua. Sasa kama umechagua kusikiliza na kuangalia habari asi au habari mbaya ambazo zinapelekea unajisikia kukata tamaa, ambazo zinapelekea sasa usianze kuona vizuri kwenye maisha yako, nani wa kulaumiwa?
Ni swali jepesi sana. Kama umechagua kukaa na watu ambao hawana uelekeo na ghafla maisha yako yakaanza kuwa kukosa uelekeo, nani unamlaumu wakati maamuzi umefanya we mwenyewe? Sasa twende katika eneo la uponyaji. Kama wewe ni kijana, binti au ni kijana wa kiume na umefikia mahali umegundua kwamba mambo hayaendi, huoni uelekeo kwenye maisha yako na unataka mabadiliko. Inawezekana ninyi ni wanandoa na imefikia mahali mnataka uponyaji, hauoni ndoa ikisogea, ni mateso na vilio. Mungu ni mwaminifu. Na kumbuka, ukishajua tatizo chanzo chake, basi uponyaji wake ni mwepesi sana, ingawa ziko gharama. Uponyaji wote una gharama, lakini gharama yake huwezi kulinganisha na mateso ambayo ungepitia kama usingekubali hizo gharama za uponyaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, anza kuangalia maamuzi uliyofanya kwenye maisha yako ambayo yamekufikisha hapo ulipo. Kwa hiyo hapa angalia vitu vitatu. Angalia mtazamo uliokuwa nao, angalia fikra ulizokuwa nazo, alafu angalia tabia. Ukifanikiwa hayo maeneo matatu, kuona ulivyokuwa unawaza, kuona tabia ulizokuwa nazo, kuona mitazamo uliokuwa nayo, hapo uponyaji ndipo ulipo. Kwa hiyo mabadiliko yanaanzia hapo katika hayo maeneo matatu. Ukagundua kwa mfano wewe ni mvivu, manake ni kuacha tabia ya uvivu. Ukifahamu kwamba wewe ni msemaji sana wala sio msikilizaji, ukaanza kujifunza kusikiliza, basi huo uponyaji umeanzia hapo. Kwa hiyo kubadilisha tabia sio kitu cha siku moja, inahitaji muda. Kwa hiyo kwa kadri unavyoendelea kubadilika, ndivyo utavyoanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Fikra ukizibadilisha, maanake mabadiliko makubwa yameingia kwenye maisha yako. Hilo ni jambo la kwanza na muhimu sana. Jambo la pili tunalipata katika kile kitabu cha Mithali 14 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo jambo la pili, tafuta hekima ya Mungu kwenye maisha yako. Ukishapata hekima ya Mungu kwenye maisha yako, manake umeponya maisha yako. Hekima ya Mungu itakufundisha namna ya kulinda nafsi yako, na hekima ya Mungu itakufundisha namna ya kufanikiwa katika maisha yako. Kumbuka, usipopanga maisha yako, kuna uwezekano mkubwa ya mipango ya maisha yako kuingiliwa na watu wengine, na hivyo kupelekea wewe kutumikia mipango ya watu wengine badala ya kushughulika na mipango ya maisha yako. Hekima ya Mungu peke yake itakustawisha na kukufanikisha. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na Mungu akutunze, na hichi ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako kikawe halisi na tukaone matunda yake. Mungu akubariki na Mungu akutunze.
Amen.